Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Kwa jina naitwa Rachael Baraka, ninasali katika kanisa la RGC-City of Hope Toangoma. Leo ningependa kuongelea kuhusu adabu na heshima kwa Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Yona, tunaona kwamba Mungu alimtuma Yona aende kuhubiria watu katika nchi ya Nineveh kuhusu yeye. Lakini tunaona kwamba Yona alikuwa anaogopa kwenda kuhubiria watu katika nchi ya Nineveh kwa sababu nchi ya Nineveh ilikuwa na uadui na nchi aliyotoka yeye ambayo ilikuwa ni nchi ya Israel. Hivyo badala ya Yona kwenda kuwahubiria watu katika nchi ya Nineveh, aliamua kutoroka na kwenda na kuondoka. Alipanda meli na kuondoka ili asiweze kufanya kile alichoagizwa na Mungu. Katika safari yake kulitokea na radi kubwa na mvua, na watu waliopo katika hiyo meli walipatwa na woga. Na mmoja wao alimfuata Yona na alishangazwa kwa sababu Yona alikuwa amelala kwa amani wakati huko nje kulikuwa kuna mvua kubwa na radi. Alipomuuliza Yona, Yona akamwambia ni Mungu ambaye ananitafuta mimi, hivyo nitupeni kwenye maji nanyi mtakaa kwa amani. Hivyo wakaamua wamtupe Yona katika bahari. Na Yona alivyotupwa katika bahari, alimezwa na samaki mkubwa. Alikaa katika samaki huyo kwa siku 3, huku akimwomba Mungu amsamehe na aweze tena kurudia katika nchi kavu. Hakuamini kama angeweza kurudi katika nchi kavu. Lakini baada ya siku 3 Yona aliweza kurudi katika nchi kavu. Na pindi tu aliporudi katika nchi kavu, alienda katika nchi ya Nineveh na pia alienda kuwafundisha kuhusu neno la Mungu. Watu katika nchi ya Nineveh walimsikiliza na kutii, walibadilisha mienendo yao na wote wakamfuata Mungu na kumwabudu Mungu. Hata mfalme wa nchi ya Nineveh pia alipiga magoti na kuomba msamaha na akaamrisha watu katika ufalme wake wamwabudu Mungu na kumtii Mungu. Hivyo Nineveh alipokuwa anarudia katika nchi yake ya Israel, alikuwa bado ana wasiwasi katika moyo wake. Mungu akamuuliza, Yona, kwa nini una wasiwasi? Naye Yona akamwambia Mungu, sidhani kama watu wa nchi ya Nineveh wanaweza kubadilisha mienendo yao, na ninahisi kwamba wanaweza wakadhuru nchi yangu ya Israel. Uliniambia Mungu kwamba utawateketeza, lakini hukuwateketeza. Naye Mungu akamwambia Yona kwamba watu wa nchi ya Nineveh walibadilisha mienendo yao. Hivyo tunapaswa kujua kwamba Mungu ni mtu mkubwa sana na inabidi tumheshimu na kumtii, na popote anapotaka twende au chochote atakachotuambia inabidi tufuate na kutii amri zake. Asante.